Kristo. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili yangu na kwa ajili yenu pia. Lakini nichukue nafasi hii kuwakaribisha nyumbani mwa Bwana kwa mara nyingine tena, ya kwamba ni siku maalum ambayo wana wa Mungu tunakusanyika kwa ajili ya kuendelea kulisikia neno la Mungu. Jumatano ya leo tutaongozwa na neno kutoka katika kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 4 na mstari ule wa 3. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Naomba tukae. Nichukue nafasi hii jioni ya leo kumshukuru Mungu kwa ajili yangu na kwa ajili yenu pia. Na ni siku ya pekee ambayo wana wa Mungu tunakusanyika nyumbani mwa Bwana kwa ajili ya kuendelea kujifunza, kwa ajili ya kuendelea kulisikia neno la Mungu. Ni sehemu ambayo kama Kristo alivyokuwa akizungumza na shetani katika ile Mathayo Mtakatifu sura ile ya 4, ya kwamba mwanadamu hawezi kuishi kwa mkate, bali ataishi kwa kila neno litokalo katika kinywa chake Mungu. Na neno ni lipi? Ndilo hili ambalo tunakuja nyumbani mwa Bwana. Kwa ufupi, ya kwamba ingelikuwa ni kipindi cha sasa hivi, Kristo angezungumza na kusema ya kwamba mtu hatoishi kwa ndizi au kwa wali au kwa ugali au kwa viazi, bali ataishi kwa kila neno litokalo katika kinywa chake Mungu. Na jioni ya leo tunapokuja nyumbani mwa Bwana, tunakuja kwa ajili ya kuendelea kujifunza. Na ninapokuwa tunakutana katika ibada za katikati ya wiki, huwa ni sehemu ambayo mara nyingi nimependa sana kulitumia hili neno ya kwamba ni wale Kristo aliyokuwa akiwasema ni wanawali wapumbavu na wanawali wenye akili, ambao wale wenye akili walizidi kujaza mafuta, lakini wale wapumbavu waliona hamna haja. Ndiyo maana ukija kufuatilia katika muonekano wa muamini wa Kristo, watu wamemtafuta Kristo kwa sababu wakati mwingine hawana kazi. Ndiyo maana tunakuja kwenye ibada. Ndiyo maana Jumapili, kwa sababu labda watu hawaendi kazini, walioajiriwa, wakati mwingine waliojiajiri ni Jumapili, watu hawaendi, ndiyo maana watu wanaonekana nyumbani mwa Bwana. Lakini ukiangalia kwa upande wa ibada za Jumatano, kwa sababu watu wapo bize, watu wanashindwa kuja nyumbani mwa Bwana. Ni kwa sababu gani? Neno la Mungu likasema ya kwamba ufalme wa mbinguni watakaouteka ni wenye nguvu. Sasa wenye nguvu ni watu wa namna gani? Ni wale ambao wakati mwingine wanaacha kazi zao na kuja nyumbani mwa Bwana. Mitume wakawa na Kristo, wakawa wakizungumza. Kristo kuna maneno ambayo yalikuwa ni magumu katika masikio mwa wale wanafunzi. Sasa Petro akamuuliza, je, kama ufalme wa mbinguni umekuwa mgumu, tuambie sasa, sisi tulioacha vitu vyetu nyumbani, sisi tulioacha mali, sisi tukaacha wake, tuambie sisi tutapata nini sasa? Lakini neno la Mungu ndivyo hivi leo. Kuna watu leo ni gulio wapo sokoni, na mtu mwingine huwaza ya kwamba nikitumia lisali moja kwenda kulisikia neno la Mungu, labda wateja watanipita, labda nikiacha mambo yangu nyumbani naweza nikakuta nimepoteza. Lakini yote kwa yote, Kristo akamjibu na kumwambia, tazama, kila mmoja aliyeacha wazazi, akaacha wake, akaacha watoto, lakini anaongezea na kusema akaacha mali, anasema tazama, atazidishiwa mara mbili yake. Lakini baada ya hapo anamuahidi na kwamba mtu wa namna hiyo anapewa ahadi ya kurithi ufalme wa mbinguni. Kumbe na sisi tunapoacha kazi zetu, tukaacha vitu ambavyo wakati mwingine tunaona ni vitu vya thamani, kama neno la Mungu lisemavyo ya kwamba mtu yeyote akitaka kuiokoa nafsi yake, au mtu yeyote akitaka kuiponya nafsi yake ataiangamiza. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu watu wamehisi ya kwamba wanapohangaikia mambo ya ulimwengu wanaweza wakafaidika zaidi. Lakini nikukumbushe ya kwamba tunapoacha mali zetu, tukaacha vitu vyote, Kristo ameshatuahidi ya kwamba tutazidishiwa mara mbili yake. Lakini siku moja mtu mmoja akawa ameniuliza swali tu la ufalme. Akanambia, mchungaji, naambie katika kundi lako unaweza ukamtambua vipi mtu kwamba huyu Katika kondoo wangu amekuwa kiroho. Akaniuliza swali tu la uelewa. Nikamwambia mimi mtu kumtambua tu kwamba huyu mtu amekuwa, lazima utamuona katika mwenendo wa ibada, lakini utamuona katika mwenendo wa kujitoa. Mtu wa namna hiyo tayari wakati mwingine unaweza ukamwona ya kwamba huyu tayari amekuwa. Mtu ambaye anaweza akaacha vitu vyake, akaacha kazi zake, akaamua kuja nyumbani mwa Bwana. Mtu wa namna hiyo ni mtu ambaye wakati mwingine tunaweza tukasema ya kwamba amekuwa. Lakini kwa utangulizi huo nirudi katika somo letu la leo. Somo letu la leo lililotoka katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 4 mstari ule wa 3. Wasomaji wazuri wa Biblia, ni somo ambalo linatokana na Kaini na Habili, au ni somo ambalo linatokana katika kipindi kile cha mwanzo wakina Adamu na Hawa wanapozaa watoto wawili ambao ni Kaini na Habili. Kaini ni mtoto wa kwanza, lakini Habili ni mtoto wa pili. Wakawa wamekuja katika ulimwengu huu, tuseme ya kwamba wakawa wamezaliwa, kwa sababu neno la Mungu linasema ya kwamba akawa amezaliwa Kaini, baada ya hapo akazaliwa na Habili. Walipozaliwa, mmoja wao alikuwa ni mkulima na mwingine alikuwa ni mfugaji. Baada ya kuwa kwamba alikuwa mkulima mwingine mfugaji, ndiyo maisha halisi. Sasa somo letu la leo linatulenga kutuonyesha maisha yetu halisi ya muamini wa Kristo, au maisha yetu halisi tunayoyaishi hapa ulimwenguni. Ina maana neno la Mungu nilipokuwa nikilitafakari, nikajiuliza kwa nini wote wasingelikuwa wafugaji? Nikajiuliza kwa nini wote wasingelikuwa wakulima? Lakini neno la Mungu hapo hapo likanijia na kunikumbusha ya kwamba sote hatuwezi tukawa wenye kufanya kazi moja. Labda sote hatuwezi tukawa waajiriwa. Sote hatuwezi tukawa wakulima. Sote tu hatuwezi tukawa watu wa kujiajiri. Inamaanisha kumbe na neno la Mungu katika kipindi kile lilituweka wazi na kutuonyesha ya kwamba kipindi kile palikuwepo mfugaji na mkulima. Lakini neno la Mungu linasema ya kwamba katika somo letu la leo, ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Soma mstari wa 4, Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka zake zote. Neno la Mungu hapa leo linatufundisha nini? Neno la Mungu linatufundisha juu ya habari ya kujitoa na juu ya habari ya kumtolea Mungu. Kwa nini Mungu anahitaji tumtolee? Nikawa nikitafakari kwamba katika ulimwengu huu hakuna siku Mungu atakubariki pasipo kumtolea. Yaani wewe ruka urukavyo, kwepa ukwepavyo, hautakuja kubarikiwa pasipo kumtolea Mungu. Na wakati mwingine wana wa Mungu tumezikosa baraka zetu kwa kukataa kumtolea Mungu. Tumepoteza baraka zetu kwa kukataa kujitoa. Kwa mfano, neno la Mungu likasema kipindi kile katika kitabu hiki hiki cha Mwanzo, pakawepo mtu mmoja ambaye aliitwa Isaka. Isaka alikuwa na watoto wawili, Esau na Yakobo. Esau alikuwa ni mzao wa kwanza na Yakobo alikuwa ni mzao wa pili. Baada ya hapo, baba akatambua hawa watu ninahitaji kuwabariki, lakini siwezi kuwabariki pasipo kunitolea. Ina maana neno la Mungu ukiliangalia kwamba kumbe katika vitabu vitakatifu Mungu hawezi kukubariki pasipo wewe kumtolea. Na ndiyo maana wana wa Mungu tumezikosa baraka nyingi kwa sababu tumeuzuia mkono wetu kumtolea Mungu. Tumezuia mkono wetu kujitoa. Kwa sababu gani? Angalia Isaka anapoambia wale watoto wake wawili, anasema, anamwambia mkubwa ambaye ni Esau kwamba nenda unitafutie vilivyo vinono, ukiniletea na mimi nitakubariki. Baada ya hapo tunaona ya kwamba mama yake na hao wakina Esau na Yakobo wakapanga kwamba tazama sasa, kwa sababu ndugu yako amepata kitu kule ambacho kilicho kinono, kwa sababu neno la Mungu linasema Esau alikuwa ni muwindaji. Kwa hiyo akaenda kuwinda ili amletee baba yake apate kumbariki.
Lakini neno la Mungu linasimama na kusema ya kwamba alivyoenda kuwinda, mama yake akatambua baba yake hawezi kutoa baraka pasipo kuona kitu ambacho mwanaye amemtolea. Ina maana akamwambia Yakobo, sasa mwanangu, hapa kilichopata, kwa sababu neno la Mungu linasema ya kwamba Esau alikuwa ni mtu mwenye manyoya mikononi, yani akai nibyo ya vingi mikono. Sasa wakapanga na mama yake, wakawa wameenda wamechukua mbuzi mmoja wamemchinja. Walipomaliza kumchinja, wakamwandaa vema, wakampika vizuri, wakampelekea baba yake. Wakachukua, ina maana bakwaturu kanji gambu mchinyambo ili tuelewane, sababu nikisema kwa Kiingereza tusielewane vizuri. Ina maana bakwaturu barumkoma. Baba yake alipokuwa akipapasa papasa, akatambua huyu ni mwanangu Esau. Hapo hapo akazichukua zile baraka akazimpa Yakobo. Alipomaliza kuzimpa Yakobo, tunaona akawa ameondoka na Esau akawa ameleta kilicho kinono mbele za baba yake ili apate kupokea baraka. Kwa nini? Kumbe baba yake asingelitoa baraka kama wana wa Mungu tunavyofikiria hivi leo kwamba Mungu anaweza akawa hapo akaamka akakubariki. Haitowezekana milele. Yani utaomba, yani ile ukisikia kwamba Mungu anatoa miujiza, Mungu anatoa kitu, yani kwamba labda tunavyosikia kwamba maandiko yanashuhudia na kusema ya kwamba tazama, Mungu anatoa miujiza, alikuwa akiwabariki watu. Huwezi kubarikiwa. Hizo miujiza na baraka utakalia kusikia kwenye Biblia, utabakia kusikia kwa wahudumu wakikufundisha kwamba Mungu anabariki. Huwezi kuziona kwa sababu umeshindwa kumletea Mungu kilicho kinono. Mungu akazungumza na Yakobo. Tazama, unaona neno la Mungu linazungumza na kusema ya kwamba Yakobo baada ya kuwa ameleta kinono akawa amebarikiwa. Ambaye mtunzi wa Zaburi ambaye ni Daudi alikuwa ni mtumishi mzuri wa Mungu, lakini kwa sababu mikono yake ilikuwa imemwaga damu, Mungu akamzuia, akamwambia huwezi kunijengea madhabahu. Akamwambia mkumbushe mwanao Suleimani anitoree na mimi nipate kumbariki. Kumbe Mungu alitambua anahitaji kumbariki, lakini pasipo kumtolea hawezi kumbariki. Tunaona mtunzi wa Zaburi ambaye ni Daudi akamwambia mwanaye Suleimani, Suleimani, tazama mtolee Mungu kwa maana anahitaji ukubariki. Leo hii wana wa Mungu nyumbani mwa Bwana unaleta shilingi 1000 nozigenda genda unobaza chonke sadaka zitu kutoa buli limasi chonkanzi jai. Yani watu wa namna hiyo wapo. Yani na maana kuna siku nilikuwa najiuliza, unakuta mtu tunayo mavuno katika imani ana zaidi ya miaka 10. Ukihesabu sadaka zake haijaweza kufika hata milioni. Lakini huyo huyo ndiye mtu wakati mwingine anakuwa akifikiria hivi pesa tunazozitoaga kanisani zinaendaga wapi? Angalia Suleimani alipokuwa akimtolea Mungu, alimchinjia ng'ombe mpaka mbingu zikasikika na kusema, huyu ni nani aliyetetemesha mbingu? Alipokuwa akitoa, tazama, ina maana alipomsikiliza baba yake kwamba tunahitaji kumtolea Mungu, neno la Mungu likamjia na kusema ya kwamba tazama, neno la Mungu linahitaji umtolee Mungu naye apate ukubariki. Suleimani anapomtolea Mungu alikuwa akitoa, alipokuwa akitoa mpaka mbingu zikafunguka, malaika wakawa wakisemezana, hivi huyu ni nani aliyetetemesha mbingu? Wewe leo hii unaambiwa uje nyumbani mwa Bwana, usije nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Lakini unapokuja hiyo siku ukajikokota ukaja na buku lako hilo buku, bado usiku ukisikia kwamba Mchungaji Jackson hiyo buku sijui ibada ya Jumatano sadaka yote ameichukua. Nitawakuta kwenye vikao pale pembeni. Naona sadaka zetu nzilibwa wenene kwa shilingi 1000 uliyokuja nayo nyumbani mwa Bwana. Lakini neno la Mungu linahitaji ukubariki. Unakuta muamini wa Kristo anahitaji kubarikiwa. Tunakuja nyumbani mwa Bwana kwa ajili ya kupokea vitu vikuu vingapi wapendwa? Vinne. Neno la Mungu, msamaha wa dhambi, ushirika, lakini na baraka. Unakuta mtu anatoka nyumbani, anakuja nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Ibada yako haijakamilika. Umepokea vitu vikuu vingapi? Vitatu. Aidha umepata neno la Mungu, umepata msamaha wa dhambi, umeshiriki, lakini ulichokikosa ni baraka ambazo hizo baraka unaweza ukatembea nazo. Neno la Mungu linasema katika Zaburi ya 50 Kuanzia mstari wa kwanza anazungumza na kusema, nikusanyieni watakatifu wangu waliofanya agano na mimi la dhabihu. Mstari wa 14 na wa 15 anasema, ukaniite wakati wa mateso, nami nitazikumbuka dhabihu zako ambazo unaniletea nyumbani mwa Bwana. Kumbukumbu la Torati 16 kuanzia mstari wa 14 mpaka mstari wa 16 anasema, tazama usitokee mbele za Bwana mikono mitupu. Mtu anatoka nyumbani, ana kitabu cha nyimbo, ana Biblia, ana sadaka. Umekuja kufanya nini? Mtu anatoka nyumbani anaenda sokoni, chonka kafuko mwaka mpandalia. Wakati mwingine ana buku tu anakwenda kuemea nyachungu, lakini anakumbuka kwenda na mfuko nyumbani mwa Bwana ambako unapaswa kuja kulisikia neno la Mungu. Huna chochote. Watu huku tunaimba, wakati mwingine mnatukosesha kwa sababu yako, hata kitabu cha nyimbo hauna. Alafu unasema unahitaji kubarikiwa. Sadaka pale unapita. Neno la Mungu mtumishi anafundisha, anakukumbusha nenda usome Zaburi ya 50, una Biblia nyumbani. Unahitaji Mungu akubariki. Simu yako inapopasuka protector tu. Unawaza cho kama zimamanya maera gokukoze simu ningeiyai. Akili yako inawaza kule, lakini Biblia, kitabu cha nyimbo, kasisi wa kusanyiko alisema tukivituma ni shilingi 3,000. Shilingi 3,000 watu hatuna vitabu vya nyimbo. Biblia ikienda mbali sana ni shilingi 25,000. Nishasema Biblia ambazo watumishi tunazibeba ni tofauti na nyie waumini. Mtumishi mimi utakuta anabeba Biblia mpaka 70,000. Mimi ni mtumishi. Wewe muumini Biblia 25,000 unashinda. Unahitaji Mungu akubariki. Hautapata baraka pasipokuwa ni mtu wa kujitoa mbele za Mungu. Hautabarikiwa pasipo kumtolea Mungu. Kaini na Abili, Mungu anawabariki kwa sababu alimtolea. Angalia Mungu anapoweka agano lake na Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa ni mtu wa kumtolea Mungu. Siku moja akawa akiambatana na mwanaye Isaka. Na huyo mtoto mkumbuke alimpata kwa taabu. Akazungumza na Mungu, lakini tazama mimi leo sina cha kukuletea nyumbani mwa Bwana, lakini siwezi kwenda nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Uliwahi kuzungumza na Mungu kitu kama hicho, kwamba mimi siwezi kupita kwenye sanduku la sadaka pasipo kumtolea? Uliwahi kuweka hiyo nadhiri mbele za Mungu? Hayo yote hamna, unahitaji kubarikiwa. Na ndiyo maana unaweza ukashuhudia watu wanaoabudu miungu wanabarikiwa kuliko wewe unayemwamini Mungu. Hiyo uliwahi kuiona eh? Yaani mtu aji kanisani, mtu huyo anaabudu miungu, yani wakati mwingine unaona mwenendo wake labda ni wa kuabudu miungu, lakini anabarikiwa kuliko wewe unayemwamini Mungu. Kwa sababu kuna vitu ambavyo vigezo na masharti huwa vinazingatiwa kiroho na kimwili. Uwe unamwamini Mungu kuna vigezo, uwe unaamini miungu kuna vigezo. Miungu inaukumbusha na kukwambia, angalia kitu tu kidogo ambacho muamini wa Kristo anasema, maneno yenu mmeyaweka midomoni, lakini mioyoni mwenu mimi simo. Kristo anazungumza tena kwa masikitiko. Yaani ukiwa unapasoma katika kitabu cha Mathayo, unaona kabisa Kristo pale alikuwa analalamika, anasema kwa kweli mnaninena mdomoni, lakini mioyoni mwenu simo. Baada ya kuona kila mmoja amekengeuka, ni kwa sababu gani? Leo hii wanaoabudu miungu anazungumza na kusema ya kwamba miungu inahitaji ya kwamba unapopata labda tunahitaji utuletee ng'ombe ili upate kupata utajiri. Yule mtu anaiamini miungu na anapeleka anapata. Wewe Mungu amekuwekea tu kitu kidogo sana, kwamba katika hayo yote mimi nahitaji usitokee mbele zangu mikono mitupu, kwa maana nahitaji kukubariki. Unatoka nyumbani unakuja nyumbani mwa Bwana, unakuja kulisikia neno la Mungu, lakini hilo hilo neno la Mungu, Mungu hujamshukuru kwa uhai, hujamshukuru kwa hiyo riziki ambayo amekupa ya kuja nyumbani mwa Bwana, unahitaji kupata baraka. Lakini mpendwa, mwana wa Mungu, kaka na dada katika Kristo, lazima nikukumbushe, Mungu ili apate ukubariki, lazima wakati mwingine upate kumtolea. Neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu wetu hadhihakiwi, kwa maana kila mtu apandacho ndicho afanyacho, ndicho avunacho. Kama unategemea kwamba wakati mwingine unapanda hivyo vitu vya kuja nyumbani mwa Bwana mikono mitupu, unategemea kwamba Mungu atakubariki, na nishawakumbusha mimi sitakaki kujitia katika unabii, lakini huo unabii nishauonaga kwamba Mungu wakati mwingine anaunionyesha. Shawaambia kwamba unakutaka hizo sadaka tunazozitoa ndicho chakula chetu cha mbinguni. Sasa wewe una nini kule mbinguni? Umeweka kwa akiba gani? Neno la Mungu linasema Nileteni zaka kamili ghalani mwangu ili pawemo chakula cha kutosha. Kila mtu kule mbinguni ana ghala lake ambalo amewekamo chakula chake. Sije tukafika kule mbinguni useme mchungaji hukunambia, mbanze kutusabiliza. Mtu anajiwekea, anaanza kuomba huku duniani na kule mbinguni anaomba. Na unahitaji kubarikiwa basi. Itakuwa sio sahihi. Lazima nikukumbushe mpendwa, lazima nipige tarumbeta ili upate kumtolea Mungu. Angalia Isaka anapojitoa kwa Mungu, Mungu anampa kibali. Anapojitoa kwa Mungu, na neno la Mungu linasema baada ya kuwa Isaka amemtolea, anamwambia hivi, Ibrahimu anapomtolea Mungu, anamwambia tazama, atakaye kubariki atabarikiwa na atakaye kulaani atafanyaje wapendwa? Atalaaniwa. Na neno la Mungu linasema katika Zaburi, njia za mtu zikimpendeza Mungu hata maadui zake huwapatanisha. Kwa sababu gani? Ni neno la Mungu tu umelishika. Na neno la Mungu linazungumza, na wapenda wale walisikiao neno langu na kutetemeka. Hivi kweli hapa nahitaji kubadilika. Hapa mimi nahitaji niwe mtu ambaye wakati mwingine ni wa kumtolea Mungu. Angalia Mungu anapokuwa akizungumza na Ibrahimu, anamwambia tazama, mimi nilipofika mbele zako sina cha kukutolea, lakini leo kwa sababu mimi sasa nina mwanangu wa pekee, lazima nimlete nyumbani mwako. Akamfikisha pale nyumbani mwa Bwana, akataka akatengeneza madhabahu ambayo alikuwa anayatengeneza, akataka kumchinja. Neno la Mungu likasema ya kwamba tazama, nimeiona imani yako. Tazama nimefanyaje? Nimeiona imani yako. Mungu akapata kumbariki. Lakini yote kwa yote tunaona matokeo ya kumbariki. Mungu hakufanya jambo pasipo kumwambia Ibrahimu. Mungu hakufanya jambo pasipo kumwambia Ibrahimu. Alizungumza naye. Kumbuka Sodoma na Gomora inaenda kuchomwa moto. Angalia mke wake anataka kupata mtoto. Alizungumza naye kupitia malaika, anamwambia majira kama haya mke wako Sarai atapokea ujauzito. Anakuja kuichoma Sodoma na Gomora, anamkumbusha, anamwambia tazama, maana dhambi za Sodoma na Gomora zimekuwa nyingi. Mungu anapokuja kumpasha hizo habari, kwa sababu anakumbuka zile dhabihu na sadaka alizokuwa akimtolea. Wewe leo hii Mungu anahitaji kukujuza jambo, atakujuza kwa sababu lipi? Una tatizo nyumbani kwako, una tatizo kazini kwako, unahitaji Mungu apate ukujuza, atakujuza kwa sababu atakumbuka lipi. Mfalme Hezekia akamkumbusha Mungu akamwambia, maana neno la Mungu linasema alikuwa ni mgonjwa wa miaka mingi, alikuwa anapaswa kufa, lakini neno la Mungu likamkumbusha. Malaika akaenda pale alipokuwa amelala akamwambia, tazama ugonjwa unaoumwa, unapaswa kufa. Mfalme akakumbuka, akageukia ukutani akamwambia, Bwana, siukumbuke mema niliyoyafanya mbele zako, siukumbuke sadaka zangu nilizozitoa, uniongezee miaka ya kuishi. Malaika alikuwa ameshaondoka, akarudi tena, neno la Mungu likamjia likamwambia, nenda umwambie, tazama nimemuongezea miaka mingi ya kuishi. Akarudi tena nyumbani, akamkumbusha yule mfalme na kwamba tazama Mungu amekuongezea miaka 15 ya kuishi, wewe atazikumbuka zipi? Lazima tujifikirie, wewe atakumbuka nini mbele za Mungu? Ibada 8 unahudhuria ibada 2, Mungu ataukumbuka kwa nipi? Nenda usome Zaburi ya 20, anasema Bwana akujibu wakati wa ziki zako, akazikumbuka dhabihu zako na kukutakabali. Wewe nini Mungu atakukumbuka? Ina maana anapozungumza, kumbe sadaka inazungumza, kumbe dhabihu inazungumza. Tazama, palikuwepo wanawake wawili kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Wafalme. Neno la Mungu linasema ya kwamba wale watu walikuwepo Penina na Hana, mama yake Samueli. Neno la Mungu likasema ya kwamba kwa sababu Penina alikuwa amebahatika kupata watoto, lakini Hana alikuwa hajabahatika kupata mtoto. Lakini neno la Mungu linasema Hana akalia kwa uchungu na kumkumbusha Mungu, tazama nitakapopata mtoto wa kiume. Wewe unashindwa kuzungumza na Mungu, unashindwa kwa sababu gani? Wakati mwingine matendo yetu huenda hayafai mbele za Mungu, lakini lazima nikukumbushe, unapaswa kumtolea Mungu, naye Mungu ndipo atapata kukubariki. Lakini wapendwa, katika kumtolea Mungu na katika hizo baraka, lazima tutambue kitu kimoja, kwamba je, tunapomtolea Mungu baraka zote zinakuwa ni baraka za kufanana? Je, tunapomtolea Mungu sote tutanunua magari? Je, tunapomtolea Mungu sote tutapata watoto? Lakini wapendwa, niwakumbushe, Yesu Kristo anatoa mfano katika ile Mathayo na kusema, tazama, palikuwepo mpanzi yule aliyekuwa akipanda mbegu, Achana na zile zilizoanguka kwenye mwamba, achana na zile zilizoanguka kwenye miba, achana na zile zilizoanguka njiani zikakanyagwa, hizo achana nazo. Nataka nizungumzie kwenye zile mbegu zilizoanguka kwenye udongo mzuri, wale wana wa Mungu waliomtolea, wale wana wa Mungu wanaokuja na chochote cha kutoa. Ina maana zile mbegu zilizoanguka kwenye udongo mzuri, neno la Mungu linasema zote hazikuweka mbegu zinazofanana. Moja iliweka 100, nyingine 60, nyingine mpaka 30. Kwa hiyo sote tunapomtolea Mungu lazima tutambue ya kwamba atakapotubariki sote hatutafanana, na Bwana atubariki na alibariki neno lake. Amen.
Amen.
Wapendwa ndugu zangu, kaka na dada katika Kristo, leo hii ni Jumatano, ninao wahudumu ambao nipo nao, lakini nitapenda nimkaribishe Kuhani Doto aje atuhudumie kwa uchache.
Asante sana wanakwaya kwa wimbo mzuri ambao unatuambia kwamba tumwabudu Bwana kwa unyenyekevu na Bwana ataturuhusu. Wapendwa wana wa Mungu, jioni ya leo nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili yenu, kwa ajili yangu, ambaye ameona ni vema niweze kuwa sehemu ya ibada hii ya jioni. Lakini pia nimshukuru Mungu kwa ajili yenu kwa sababu mmeutambua uwepo wa Mungu mahali hapa jioni hii na mkaona ni vema muweze kuhudhuria ibada hii. Ni sehemu ya kushukuru, na ndiyo maana tunarudi katika somo letu la leo ambalo lina kichwa chake ambacho kinasema kwamba umuhimu wa sadaka, lakini pia ujumbe wa somo hili unatuambia kwamba sadaka ni sehemu ya shukrani au shukrani. Sasa mtumishi alivyosimama hapa amefundisha mengi, amefundisha vizuri sana. Yaani amefundisha, nadhani kila sehemu alikuwa anagusa, kila kona, anatoa mifano yote ya Agano Jipya na Agano la Kale. Kila sehemu, yani kila lengo alikuwa anagusa, akijaribu kutupa namna gani, akituonesha watu gani walitoa, mfano wa watu wao waliotoa, je, ilikuwaje, kila kitu. Nisingependa kurudi huku kwa sababu mtumishi amefundisha zaidi, amefundisha vizuri sana. Isipokuwa tu ningependa kusema kwamba lazima tujue. Kwenye hili somo la leo tunaona kwamba tunafundishwa juu ya kisa cha Kaini na Habili. Tunaona kwamba mtumishi ametuambia kwamba Kaini hakuweza kubarikiwa kwa sababu hakutoa vilivyo vizuri. Tunaona kwamba Habili anabarikiwa kwa sababu alikuwa akitoa yaliyokuwa malimbuko katika mifugo yake. Malimbuko maana yake alikuwa anatoa yule mzaliwa wa kwanza. Kila jambo alikuwa anafanya anatoa cha kwanza. Alikuwa akitambua kwamba cha kwanza chochote, mzaliwa wa kwanza katika mifugo yake ni mali ya Mungu. Tunaona Habili alikuwa akifanya hivyo. Lakini wapendwa wana wa Mungu, tunaweza kuona katika hii historia, katika Mwanzo tunaweza kuona katika kipindi hiko, tunaona ni wakati ambapo tayari mwanadamu alikuwa ameanguka katika dhambi. Baada ya kuanguka katika dhambi, Mungu alikuwa ameweka ukuta. Kwa hiyo ili uweze kumsogelea Mungu ilikuwa inabidi sasa utoe sadaka. Na ndio maana tunakuja kuwaona watu wengi walikuwa wakitoa, wanatoa sadaka za kuchinja, wanamwaga damu. Lakini tunapokuja katika Agano Jipya tunaona Mungu zile sadaka hazikumpendeza. Tunaona Kristo anakuja na kujitoa, ilikuwa ni dhabihu, kufa kwa ajili ya kuibeba dhambi ya ulimwengu ili kusudi aweze kuturudisha na kurudisha ule urafiki ambao uliokuwepo. Kwa hiyo tunaweza kuona hawa watu ili waweze kumkaribia Mungu ilikuwa inabidi watoe sadaka zinazoeleweka, na wanapotoa majibu yanapatikana pale pale. Lakini Kristo baada ya kuwa amekufa na kubeba dhambi ya ulimwengu, tunaona sasa anatuleta kwa Kristo, anatuleta kwake Mungu. Sasa tumekuwa tayari tunaweza kumkaribia. Sasa kwa nini tuwe tunaweza kutoa sadaka? Kwa nini kila mara tunapokuja tunaambiwa tusitokee kwa Bwana mikono mitupu? Ina maana sisi tunarudisha shukrani, na ndio maana ujumbe wa somo la hili unasema kwamba sadaka ni sehemu ya shukrani, kwa sababu tayari sisi wanadamu tumepewa kitu ambacho hatukustahili. Hatukustahili sisi, lakini tunakwenda kuona maandiko matakatifu yanatuambia nini. Hebu tuende kuiona ile Yohana sura 3 mstari wa 16. Ilikuwa ni kuna haja moja tu ili tuweze kupata ambacho tulitakiwa kukipata, ile neema ya wokovu. Ilikuwa ni imani, kuamini. Ilitakiwa tuamini. Na ndio maana tunapokwenda kule tunaona, tazama kwa jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee ili kila haamini. Kwa hiyo tulichokuwa tunatakiwa ni kuamini ili tuweze kuokolewa. Hiyo ni sehemu ya neema, tuliokolewa.
Hatukuwa wenye kustahili, tulikuwa wenye hatia. Yaani hamna namna ambavyo tungefanya ili tuweze kuondoka katika ile hali ya kuwa na hatia. Lakini Kristo anakufa. Lakini tunachotakiwa kukifanya sisi ni kuamini. Kwa wana wa Mungu, na ndio maana hivi leo tunaambiwa sasa sadaka zetu. Kwa nini tulete sadaka? Ni sehemu ya shukrani. Hem, tuone sasa miujiza ya Mungu. Tunaleta shukrani, lakini bado pia kuna matokeo baada ya shukrani. Tunashukuru, lakini bado pia tunabarikiwa. Huko kwenye baraka sitaongea sana, mtumishi ametufundisha cha kufanya. Kama tulikuwa tuko hapa, nadhani tungekuwa tumeshinda. Bwana abariki na neno lake leo sasa na hata milele. Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa, kaka na dada katika Kristo, Omunyambwati mgeni hazina itaguruka. Mimi ni mhudumu wa kusanyiko la Rwamgurusi. Sasa nisipomkaribisha kasisi wa kusanyiko hili sitajisikia raha, naye ningependa akaribie atuhudumie hata kwa sekunde moja. Karibu.
Asante sana kiongozi wetu wa ibada, nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili yenu nyote na kina mimi pia tulioko mahala hapa jioni ya leo. Tuko katika ibada takatifu na ni ibada ambayo Mungu wetu anatuita tukiwa tu chaguo lake, lakini mshukuru Mungu kwa namna ambavyo amekuwa akituhudumia kila wakati, kwa sababu yako mengi ambayo sisi wanadamu huwa tunayahitaji, lakini tunapoyapata somo jioni ya leo linatukumbusha. Je, tunakumbuka sehemu ya hayo kuyarudisha kwa Mungu kama sadaka? Sadaka inayo umuhimu. Walipokuwa hapa viongozi wetu waliweza kutangulia, wameweza kutufundisha vyema. Kiongozi wetu wa ibada ameweza kwenda mbali zaidi, akajaribu kutoa mifano kadha wa kadha, mifano mbalimbali tu ya watu gani walitoa sadaka, matokeo yake yalikuwa ni yapi. Lakini jambo kubwa ambalo tunatakiwa kufahamu, sadaka hutengeneza muunganiko kati ya yule anayetoa, kwa maana kwamba mtoaji, lakini na yule anayepokea. Sisi sadaka zetu tunapozileta ndani ya nyumba ya Mungu hupokelewa na Mungu. Lakini wale wanaotoa sadaka katika madhabahu za giza, sadaka zile hupokelewa na shetani. Kwa maana kwamba utaratibu Mungu alio nao, hata mwovu utaratibu huo huo. Yaani alimkopi Mungu kila kitu, hata utaratibu huo huo anao. Ndio maana leo hii unaweza ukasikia kwamba kuna watu wanahitaji kupata mafanikio, basi kunazo sadaka, kuna kafara fulani lazima uweze kuzitoa sehemu fulani ambako wameelekezwa kwamba ukipeleka kitu hiki kule, basi utaweza kupata kitu hiki. Na nakumbuka Jumapili kadhaa hivi zimepita, niliweza kusema kwa Mungu kulivyo na mali, vivyo hivyo na kwa shetani mali ziko. Na nikawapa mfano nikasema ya kwamba wakati ule wa Yesu Kristo ametoka katika majaribu siku zile 40 kule nyikani, kama kusoma Injili ya Mathayo sura ile ya 4, mwovu anamwambia ya kwamba nisujudie, nitakupa mali zote za ulimwengu, akiwa anamuonyesha mji. Sasa unaweza ukaona ya kwamba mwovu anaonyesha kwamba kuna vitu ambavyo viko katika miliki yake na ana uwezo wa kutoa kwa wale wote ambao wanamwabudu. Lakini ndugu zangu wapendwa sana, kina kaka katika Kristo, tunachotakiwa kufahamu pia jioni ya leo, hakuna madhabahu bila sadaka. Yaani ukisikia sehemu yote kuna madhabahu, ujue kwamba sadaka na madhabahu ni vitu ambavyo viko pamoja. Lakini hakuna madhabahu bila ya kuwa na kuhani. Utaona kwamba sasa kuna kitu kingine kinachoongezeka, kuna madhabahu lakini kuna kuhani. Ndivyo ilivyo hata katika ulimwengu wa giza. Ulimwengu wa giza, watu wanaopeleka madhabahu kule, sio kwamba upeleka tu na kuweka. Kuna watu ambao tena ni binadamu kama sisi, ndio ambao huwa sehemu ya kuzipokea sadaka hizo. Kwa hiyo unaweza ukaona ya kwamba muunganiko wa kutoa sadaka upitia mikononi mwa watu, na wakati mwingine huenda kule ambako zinatakiwa zifike, ambako ni kwa Mungu mwenyewe ambaye utazama vile ambavyo sisi tunatoa. Lakini ndugu zangu wapendwa sana, akina kaka na katika Kristo, wametufundisha yaliyo mengi, hasa kuhani wetu naye ni wakusanyiko pia, alipokaribishwa hapa akajaribu kugusia gusia kwa uchache tu umuhimu wa sadaka. Lakini fahamuni hata jambo hili, sadaka huwa zinazungumza. Biblia inasema ya kwamba sadaka unena. Sikiliza juu ya habari ya Kaini na Habili. Kaini na Habili, sadaka wanazozitoa zilikuwa ni sadaka mbili tofauti. Kaini kuna aina ya fulani ya sadaka aliyoitoa, lakini Habili kuna sadaka ambayo aliitoa na akaongeza sadaka nyingine ya zaidi. Ili uweze kuelewa ni pale ambapo unakuwa na utulivu na ukaweza kusoma vizuri na ukaelewa kile ambacho Kaini na Habili waliweza kukifanya. Biblia husema hivi ya kwamba Kaini ikawa Kaini Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Biblia ukomea hapo. Ina maana Kaini yeye alitoa sadaka aina moja, akaleta sadaka basi tu akaweka mbele za Bwana. Lakini katika uchambuzi mwingine ni sadaka ambayo aliweka, yani alifanya kama wale watu wanaofanya betting, ameweka tu basi imetosha. Lakini sikiliza Habili. Habili naye akaleta kwanza wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu hiyo sadaka ya pili sasa, na sehemu zilizonona za wanyama. Sadaka ya Habili huwa iko mara mbili. Kuna sadaka ya malimbuko, lakini sadaka ya pili, ukisikia sadaka inaitwa sehemu ya sadaka, sehemu ya sadaka ya kile kilichonona, moja kwa moja hapa ni zaka. Katika Biblia huwa tukiwa tunafundisha masuala ya zaka, hatuwezi tukasema ya kwamba Habili ndiye aliyekuwa mwanzilishi wa kuweza kuitoa zaka. Lakini katika masuala ya kiroho ukichunguza unaona swala la zaka limekuwepo, yani tokea kwa Kaini na Habili imekuwepo. Lakini masuala ya zaka tunakuja kuyaona kuanzia kule kwa Abrahamu anapotoa sadaka ya sehemu ya 10 ya silaha zake kwa Melkizedeki ambaye alikuwa ni mfalme lakini pia kuhani mkuu. Lakini nilitaka kusema nini? Kwamba sadaka huwa zinanena. Ukisoma Biblia katika kitabu cha Waebrania, sikiliza, inasema haya: kwa imani ya Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Mungu akazishuhudia sadaka zake. Na kwa hiyo ijapokuwa Habili huyo amekufa, sadaka yake ingali ikinena. Ndugu zangu, sadaka hudhihirisha upendo. Mungu alipoupenda ulimwengu, alimtoa mwanae wa pekee ili aweze kufa kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa sababu anaupenda ulimwengu, anamtoa mwanae kuwa sadaka kwa ajili ya ulimwengu. Leo hii hakunaga mtu ambaye anaweza kusema anapenda kitu fulani pasipo kuwajibika kwa hicho kitu. Leo hii ndio maana kama tuna matamanio ya kula chakula fulani kizuri, wakati mwingine huwa tunaweza tukaingia gharama. Tolea mfano sasa, kina mama wanapenda chips, sio na kuhani na nyewe huwa mnazipenda. Utaona kuna gharama ambayo lazima ataingia. Wakati mwingine inawezekana kama ni mke wako anaweza akahitaji kile kitu, na kwa sababu unampenda utaingia gharama na utamletea. Watu ambao ni wachumba, mimi wanatoleaga huu mfano, watu ambao ni wachumba. Uchumba, ili wachumba waweze kuelewana kweli kwamba hawa wanapendana, lazima mmoja aweze kuwa mtu wa kutoa. Sasa mwanaume atatoa, atampa mwenzake. Hiyo yote idhihirisha kwamba anampenda. Kwa hiyo inamaanisha kwamba hakuna upendo ambao upo pasina kutoa. Leo hii tukisema ya kwamba tunampenda Mungu pasipo kujitoa kwake, tutakuwa ni sawa tu na kujidanganya. Ndugu zangu wapendwa sana, akina kaka katika Kristo, sadaka mara zote hutufanya tuweze kuonekana wenye kukubalika mbele za Bwana. Ni sehemu ya faida ya sadaka. Nirudi pale pale kwa Kaini na Habili. Mwanzo sura ya 4 hiyo hiyo mstari wa 6 na wa 7. Sikiliza yako maneno haya. Bwana anamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Hapo wamekwisha kutoa wote. Tazama, yani wote wameisha toa sadaka. Na kwa nini uso wako umekunjamana? Anamuuliza katika mstari wa 7, kama ukitenda vyema hutapata kibali. Mstari wangu pendwa sana, huwa naurudia mara kwa mara napokuwa tukizungumza masuala yanayohusiana na kumtolea Mungu. Anasema usipotenda vyema dhambi iko inakuotea. Kumbe katika kutoa sadaka inavyostahili, sadaka humpendeza Mungu na sadaka hutengeneza kibali mbele yetu kwake yeye. Mungu mwenyewe utukubali pale tu ambapo tunakuwa tumemtolea. Na ndio maana kiongozi wa ibada alipokuwa hapa akagusia matokeo ya sadaka katika Zaburi sura ya 50 mstari wa 14 na wa 5. Kumbe Mungu unapokuwa unatoa sadaka, kuna watu tuko katikati hapa, yaani huwa tunajiuliza kwa nini sisi huwa wakati mwingine hatuna shida za wazao na wengine wanaozilia. Kumbe wakati mwingine ukija kuchunguza na kuangalia ni zile sadaka wakati mwingine tunazozitoa. Mwandishi wa Zaburi Daudi anasema ya kwamba mtolee Bwana dhabihu za kushukuru, nami ukaniite siku ya mateso. Hebu tazama, anasema ya kwamba unapokuwa umemtolea, lakini siku ya mateso ukimuita, anasema ya kwamba nitakuokoa nawe utanitukuza. Haya ni matokeo ya kutoa sadaka. Bwana awabariki sana sasa na siku zote. Amen.
Amen.